Leo tumeamua katika makala yetu ya faida za vyakula mwilini tukuletee makala hii mujarabu inayohusiana na faida za kula nyanya chungu. Nyanya chungu ina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu, na kwa kifupi tu, kwa wale ambao wanahitaji kujenga heshima ya ndoa yao ni vyema wakatumia nyanya chungu. Ngogwe au nyanya chungu ni mboga ambayo inafahamika sana miongoni mwetu na baadhi yetu tumekuwa tukiitumia katika milo. Ngogwe au nyanya chungu husaidia sana katika kuongeza nguvu za uzazi kwa wanaume na inatibu pia wale wenye ugonjwa wa ngiri. Mbali na sifa hiyo ya ngogwe au nyanya chungu, pia husaidia kuongeza stamina na uwezo wa kuvumilia na kudumu kwenye tendo la ndoa kwa muda mrefu kati ya mwanamke na mwanaume endapo watakuwa wanatumia nyanya chungu katika utaratibu unaotakiwa kitaalam, yaani mchemsho. Mbali na hayo, ngogwe ni dawa inayofanana na antibiotic, hivyo ni tunda zuri endapo litatumiwa mara kwa mara na kwa ajili ya kusaidia kuua vijidudu aina mbalimbali mwilini. Faida ya nyanya chungu mwilini ni hizi. Nyanya chungu au ngogwe ni tunda ambalo wengi tumekuwa tukilitumia kama mboga au kiungo kimojawapo katika kunogesha mboga, lakini wachache mno wanajua faida zake kiafya. Pamoja na kufanya mboga kuwa na ladha na harufu aina yake, nyanya chungu pia zina kazi kubwa katika mwili wa binadamu, ikiwa ni pamoja na kujenga na kuimarisha afya ya mlaji. Nyanya chungu iko kwenye kundi la mboga mboga zenye virutubisho vingi ikiwemo vitamini A, B na C ambazo zote kwa pamoja hufanya kazi ya kuboresha afya ya mwili kwa ujumla. Ndani ya nyanya chungu pia kuna vitamini K inayosaidia kuipa nguvu mishipa ya damu, hivyo kuongeza ufanisi wa mishipa ya damu na mzunguko wa damu katika mwili wa binadamu. Licha ya kuwa karibu ya 90% ya nyanya chungu ni maji, mboga hii ina madini ya chuma na potassium, hivyo husaidia uimara wa mifupa. Nyanya chungu pia husaidia kuimarisha kinga ya mwili na kumsaidia mlaji kuepukana na magonjwa ya mara kwa mara. Mboga hii pia ni kinga inayoweza kumwepusha mlaji na maradhi ya moyo au tumbo kujaa gesi au kutoa kinga kwa wanaume wasipate ugonjwa wa ngiri. Kwa wagonjwa wa kisukari, nyanya chungu ni dawa inayoweza kusaidia katika kupunguza kiwango cha sukari mwilini. Hivyo basi, katika chakula chako ni muhimu sana kula nyanya chungu japo kwa wiki mara mbili au tatu, kutokana na faida zake kama nilivyokuanishia. Naamini umependa somo hili, basi usiache kubonyeza kitufe cha like, na unapenda mwingine ajifunze, bonyeza link ya video hii, ushare naye link mtu mwingine aweze kujifunza. Una maswali, maoni, ushauri, tutumie katika mail yetu ustawiwetu@gmail.com au andika kwenye sehemu ya comment hapo chini. Unapenda usipitwe na kila video tunaenda kuiweka katika channel yetu, bonyeza kitufe cha subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate kila notification ya video tunazoenda kuziweka katika channel yetu. Mimi hapa ni muziki wako MCFR, MC wa nguvu, pamoja sana sana sana.